Sijui kama ulishawahi kujiuliza ama kufikiri katika Biblia kuna mahali Yesu alinama chini akaandika. Iko hivi, kile Yesu alichokiandika ardhini kitakushangaza sana. Ndiyo, je, unajua ni kitu gani ambacho Yesu aliinama chini akakiandika wakati wa hukumu ya yule mama? Katika Injili kuna tukio la kushangaza ambalo Yesu aliandika kitu fulani ardhini wakati alipojaribu kujibu maswali ya wafuasi na makafiri kwa wale waliotaka kumhukumu yule mama. Sasa kile Yesu alichokiandika ndio kitakufanya kushangaza. Na ni nini Yesu alikiandika ardhini? Na maana ya kitendo hicho katika muktadha wa Biblia ulikuwa ni nini? Lakini pia ni sababu kwa nini haikuandikwa wazi katika maandiko. Yes, iko hivi. Katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 8 mstari wa 6 na wa 8 nasema, alipoangalia wakamwandama, akaanguka ardhini, akaanza kuandika kwa kidole chake ardhini. Yes, ni kwamba aliandika zile dhambi za wale watu waliotaka kumhukumu yule mwanamke. Kitabu kile cha Yeremia sura ile ya kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 17 na mstari wa 13 ambao unasema walikuacha wataandikwa katika mavumbi kwa sababu wamemwacha Bwana chemchemi ya maji ya uzima. Hii inaonyesha kuwa kuandika au kuandikwa katika ardhi mavumbi ni ishara ya hukumu kwa wale waliomwacha Mungu. Kwa hiyo wale walipotaka kumhukumu yule mama kupitia sheria, Yesu akaandika. Kila mmoja aliyekuja kusoma pale aliona amri kuu ambayo alikuwa anaivunja. Yaani alikuwa anaona udhaifu wake, kwamba yule alikuwa anahukumiwa kwa ajili ya uzinzi, na dhambi ya uzinzi ilikuwa sheria yake ni unapigwa mawe mpaka unakufa. Kwa hiyo naye aliyekuja aliyekuwa ni mwizi akitaka kupiga mawe, akichungulia pale anakutana na ile amri ya usiibe, anatupa jiwe, anaondoka. Akija na yule mwingine mwenye dhambi ya uongo akichungulia pale anakutana na ile amri ya usimshuhudie jirani yako uongo. Hivyo hivyo aliyekuja mwingine aliyekuwa anaabudu sanamu akija akichungulia pale anakutana na ile dhambi ya usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo kila mmoja aliona udhaifu wake, wakati maneno yale tu mafupi ambayo Yesu aliyaandika ila yalifunua zile dhambi za siri ambao wengi wao walifanya. Ndipo akaamua tu kwamba wacha tusimhukumu, wakaondoka zao, kwa sababu yeye peke yake Yesu ndiye aliyekuwa pale ambaye hakuwa na dhambi. Ndipo akamwambia, mimi nakupa hukumu na hukumu yangu ni hii, enenda zako usitende dhambi tena. Yes, sababu imeandikwa usihukumu usije kuhukumiwa nao. Katika kile kipimo ambacho unatumia kuhukumu, hicho ndicho nawe utakachokuja kupimiwa. Hosti wako Mfarisayo, mpaka wakati mwingine sina tena la ziada. Tukutane wakati mwingine tena katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Saa na Hekima ya Neno. Barikiwa sana.